Kama kawa, naitwa Rodgence na leo tutakuja tutajifunza what runs. What runs ni nini? Tutakuja kujifunza kwamba ni jinsi gani unaweza kufahamu hii website inatumia mfumo gani, kama ni WordPress, kama ni mfumo upi, kama content management system ambayo website inatumia. Kwa mfano leo tutakuja na website tano hapa Bongo ambazo zinatumia WordPress. Wow, tutakuwa tukidetect, tutacheki wametumia font gani, pia tutakuja tucheki wametumia theme gani, na wewe ukinunua hiyo theme unaweza ukatengeneza website kama hiyo, okay? So tutaanza kwa kucheki hapa, tutaanzia na sehemu ya extension, okay? Okay, I zoomed this page, reset. Wow, okay. So tutakuja kwa sehemu ya extension. Ukija kufanya hii system au hii process, hakikisha una extension mbili. Extension Google Web Store extension ni kama applications ambazo unaziinstall kwenye dashboard yako ya Chrome, ya Google Chrome. Unaweza kuona hapa kwa mfano nina baadhi ya extensions ambazo hizi zinakuja kusaidia kuongeza baadhi ya features kwenye website yako, au ukiwa una search kwa kutumia Google Chrome, lakini pia unaweza ukadetect baadhi ya vitu kwenye website husika kwa kutumia Google extensions. Kwa mfano leo tutaanza na extension ambayo inaturuhusu sisi tufahamu website yote imetumia system gani. For example, ngoja tuanze. Kwa mfano leo tutacheki millardayo.com au washikaji walitumia nini kudevelop kutengeneza hii website, lakini pia tutakuja tutacheki Maulidi Kitenge wametumia system gani kutengeneza website ya Maulidi Kitenge, nadhani mnafahamu. Lakini kwa wale wakazi wa Arusha na baadhi ya wakazi wa Dar es Salaam mnafahamu kampuni ya Benson. Tutakuja tucheki hii kampuni ya Benson ambayo inauza baadhi ya electronics na vitu mbalimbali, wametumia system gani, lakini ni WordPress. Lakini pia kuna timu ya Azam FC pia na wenyewe wanatumia WordPress. So tutakuja tutesti, lakini pia kuna kampuni ya malipo ya online ambayo inaitwa DPO Group na wenyewe wanatumia system ya WordPress. So nitakuja nikuonyeshe ni jinsi gani ninaweza kufahamu na pia na wewe unaweza kufahamu. Na next time kama utakuwa unatembelea website yoyote, au kama wewe ni developer, au kama unajifunza kutengeneza website, unataka kufanya clone ya website, unaweza ukajifunza hapa, then itakuwa rahisi sasa wewe kufahamu wametumia system gani, wametumia plugins gani za WordPress, na pia unaweza kufanya clone na ukatengeneza website kama hiyo, okay? So tutaanzia na Google Chrome extensions, okay? Google Chrome extensions, ukifika hapa unakuja sehemu ya search Google Chrome extension, una search nani moja inaitwa What Runs. What unaandika tu What Runs. Extension hii ndio tukiiweka hii hapa inaitwa What Runs, lakini mimi nimeshaiweka ndio maana inaniwekea added. Lakini pia nyingine ambayo unaweza kaweka ukainstall kama hipo, una install unaandika WordPress detector, WordPress detector. Okay, let's say WordPress detector. Umeona, utakuja utainstall hii scan WP, utainstall. Sema mimi nimeshai add. Kwa nikija hapa umeona hapa kuna hii extension ya What Runs, lakini ipo hii hapa extension ya scan WP ambayo ndo hii hapa. So nikija sasa kwa mfano nimefungua millardayo.com, okay? So millardayo.com, I know most of you guys mnafahamu millardayo.com ni website ambayo inatembelewa, ni blog ambayo inatembelewa na most of people in Tanzania, na huyu jamaa anafanya vizuri poa, yani anafanya amazing, okay? Sasa tutakuja kucheck kwamba wametumia system gani hao waliomtengenezea hii website. Kwa hiyo nikija kwenye nikiclick nikaruhusu kwenye millardayo.com, nikaja hapa sehemu ya What Runs, umeona? Nitaclick kwenye What Runs, ita load, itaniletea kwamba wametumia theme inaitwa Idodoe CO TZ. Hii inakuwa ni custom theme. Though hao washikaji wamedevelop theme, lakini wamejitengenezea theme yao binafsi ambayo inakuja kupower millardayo.com. Lakini kuna themes mbalimbali ambazo zinafanana na hii theme. Let's say naweza nikakuonyesha. Do you want to know that? Kwamba kuna themes ambazo zinafanana na hii theme, kwamba ukitaka kutengeneza website ambayo inafanana exactly na millardayo.com unaweza ukaitengeneza kwa kutumia theme ambayo inaendana na hiyo. Let me show you. Let's say tuingie sehemu ya WordPress hapa, tuingie sehemu ya themes hapa, new themes. Let's say tuseme news blogs, let's say blog, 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 blog. Utaona kuna theme moja ambayo nilikutana nayo ambayo inafanana, na siku moja nataka tuanze kufanya cloning. Tutakuja tuanze kufanya cloning ya websites mbalimbali. Let's say mtuone hii ikoje. Okay, hapa kuna sehemu ya kuswitch light mode, dark mode. Okay, good. Kwa hiyo ukija hapa tena kwenye WordPress hapa ukacheki, kuna moja ambayo inaelekeana na hiyo ya kwanza, hii hapa, ya kwanza hii hapa, hii hapa, hii hapa, Coolest Blog.
Tuki preview, ngoja tu preview icheki kwamba oh, unfortunately hawa hii hapa demo hii hapa. Ngoja tutumie hii link. Hey, come on, we don't want hii hapa link, then ngoja to go to this link demo hapo tuone kwamba je, nikiwa na hii theme naweza nikatengeneza website nani blog kama ya millardayo.com. Nadhani unaona kwamba features zinaendana. Oh, do you see? Unaona tofauti ni kidogo tu, tofauti ni kidogo layout tu, lakini features zinaendana. Lakini zipo themes nyingine ambazo zinafanana na hii. Kwa hiyo ukisha detect kwa kutumia hivyo unaweza ukafahamu kwamba oh, kumbe millardayo.com wametumia hii hapa, na mimi nikitaka kutengeneza the same website naweza nikatumia hii hapa. Lakini pia nitakufundisha jinsi gani ya kuhide hizi detectors zisiweze kudetect WordPress website yako kama ime made up with WordPress. Kwa mfano sasa nataka kutengeneza website kama ya millardayo.com. Okay? Sasa hizi fonti, maneno haya nataka nijue pia wametumia mwandiko gani. Kwa hiyo unakuja sehemu ya extension, una search extension hii hapa inaitwa what font. Hapa pia unakuja unacheki what font hapa. Unaandika what font. What font, what font. Then ikija na yenyewe una add. Oh, mimi nishai add. Kwa hiyo unakuja una add kwenye extension ambayo inakuwa hapa. Kwa mfano nikiclick sehemu ya Millard Ayo hapa millardayo.com, nikiclick hii what font, kila neno ambalo nitakuwa nikiweka inaniambia hapa wametumia Endos Sans Condensed, hapa wametumia hiyo Endos, hapa wametumia font inaitwa Oxygen, hapa wametumia font inaitwa Oxygen, hapa wametumia hiyo Endos. Ukija hapa wametumia Endos, Oxygen wametumia hapa, hapa wametumia Endos. Kwa hiyo nisema nikitaka kupata mwandiko kama huu, umeona huu Endos Sans Condensed, Endos Sans Condensed, Endos. Kwa hiyo umeona kwamba ha font wamesha, kwa hiyo unakuwa umeshajua theme, lakini hapo hapo umeshajua font. Kwa hiyo inakuwa rahisi sasa ukitaka kufanya clone, okay? Umeona Endos. Kwa hiyo ukiwa unaweka inakuandikia. Kwa mfano hapa pia uki highlight hivi, umeona inakuandikia kabisa kwamba wametumia Oxygen na Sans Serif, alafu style wametumia normal, weight yani uzito ule wametumia nani 400, size ni megapixel 16, line height ni 27 pixel na rangi waliotumia ni hii hapa 28 28 28, ndo code color, umeona. Kwa hiyo sehemu yote ambayo ukisha highlight ukiweka tu, ukiweka hivi inakuandikia. Umeona rangi ya maneno ndio hii hapa, hii hapa. Kwa mfano nikija sema let's say nikaja mfano check wapi? Check wapi? Hapa? No, ngoja. Let's say hapa nikiweka hivi na niandikia wametumia ipi. Ngoja check hii logo. Umeona? Umeona? Kwa hiyo inakwenda kuandikia wametumia mwandiko gani. Wow, amazing. Do you see? Kwa ukishajua hivyo, kwa hiyo unaweza kutumia hii hapa. Kwa mfano unaweza kutumia hii, ukishaweka what runs ukiklik itakuletea hivi. Lakini pia tukitumia hata hii WordPress scan, scan itakuja ituletee majibu sahihi kama hayo ambayo tutafahamu kwamba hizi website wanatumia mfumo gani, okay? Sasa ya pili, umeona name of the hiyo hapo, umeona? Okay, umeona theme inavyoitwa? Hii hapa, hii hapa, hii hapa, hii hapa, hii hapa. Kwa hiyo ina maana hawa washikaji wametumia hii. Kwa mfano sisi tukitaka sasa tu trace hii website na sisi tupate hiyo theme. Hiyo theme ukishaipata jina yake inakuletea na link, unakuja unaicheki hapa. Ngoja tuifuate kabisa tuone millardayo.com waliotumia theme iko wapi. So tunaweza tukacheki hapa kwamba tukaona layout ikoje, tukaja tena kwenye hii hapa tukatafuta hiyo hapo. So nacheki hapa, nacheki. Kwa hiyo unaweza ukachukua theme ukaiwekea custom nani CSS, HTML ukaibadilisha kidogo, lakini mtu akija anajua kwamba hawa wameitoa wapi. Kwa hiyo ina maana hawa millardayo.com imetumia theme inaitwa, ngoja tucheki jina tena. Kwa hiyo hawa walichofanya Idodoe ni kwamba wamebadilisha tu kwenye HTML na CSS, wamebadilisha jina la theme, wame nani, lakini exact name of the theme hii hapa inaitwa Foxy, inaitwa Foxy. Lakini ukija kucheki kwa hii hapa ni kwamba walibadilisha kwenye theme Kwenye theme editing walibadilisha wakaweka theme name inaitwa Idodoe, lakini hii actually hii theme inaitwa Foxy. Okay? Kwa ukifuatilia hiyo theme ukafuatilia na what font unaweza kutengeneza website kama hii ya millardayo.com. Okay? Lakini pia tukija kwa maulidikitenge.com, okay? Maulidikitenge.com na wenyewe wanatumia WordPress. Kwa mfano tukija tukacheki Wetlands ina run lakini inachelewa kuleta majibu. Lakini pia tukija tukacheki kwenye web scan ina scan lakini inachelewa kuleta majibu. Sometimes ni kwa sababu ya server zao ziko vipi. Lakini pia kuna website ambayo inaitwa hii hapa kwamba wpdetector.com. Ukija hapo ukaweka kwa mfano hii ukaweka URL ya maulidikitenge.com, itakuja ikuletee majibu kwamba maulidikitenge.com inatumia theme inaitwa Soledad. Let's say ngoja tucheki hiyo Soledad, tuipitie tuone je tutapata theme ambayo inaendana na hii theme ya Maulidi. Ngoja tuje hapa kwenye hii hapa ndo sehemu ya nani ya demo ya nani ya hapa hivi. Ngoja tucheki hii Soledad, Soledad hii theme tuifuatilie kwanza. Okay. Okay, tukija hapa kwenye hapa hivi. Okay, followers. What are these guys? Huh? Okay, ngoja tuisearch tu hapa. Kwa tushaijua jina, tunaweza tukaisearch hapa Soledad. Tunaweza kusema Soledad. Okay? Tukipata hii theme tutakuja tuone kwamba je, hii theme inaendana. Umeona? Tumeshaiona hii theme hii. Sasa ngoja tuifuatilie tuone je tutapata features ambazo zinafanana na hii website ya Maulidi Kitenge. Then tukiona hivyo ni kwamba wow, it's using WordPress. So tukija hapa, let's say tutaclick kwenye live preview. Tukiclick kwenye live preview tutasubiri kidogo, then tutaanza kutafuta sehemu ya demons hapa. Unakuja hapa demons, then tunaanza kutafuta. Oh my god, it is here. Do you see? So oh, umeona hadi Maulidi Kitenge wametumia hii theme, umeona? Kwa Maulidi Kitenge wametumia hii theme. Hapa wamebadilisha ni kwamba baada ya ngoja tu close hii, ngoja tu close hii, afu hii theme ngoja tuikaribisha hapa. Umeona tofauti sasa? Umeona kwamba hii hapa wameweka Maulidi Kitenge, lakini huku ipo jina la Soledad Times. Haya, hizi zote wameacha layout hizo hizo zilivyo, umeona wameacha hivyo hivyo. Hapa walipobadilisha hizi social zipo, labda wamezi update kuweka link, umeona zipo. Hii navigation menu ipo, haifanyi kazi hapa, na hapa ipo, hapa ipo, sema inafanya kazi lakini inatumia nini? Inatumia WordPress, umeona? Kwa tukija hata tukacheck kwenye footer ilivyopangiliwa hapa, hapa kuna Maulidi Kitenge, Masaki, Dar es Salaam, sio nini. Tukija tukacheki hata hii kwenye footer ya hii ya Soledad. Wow, do you see? Umeona ni kwamba the same layout. So ina maana hawa walichofanya wametumia WordPress. Na walio develop hii theme, hii website ya Maulidi Kitenge, kwa sehemu wamekosea, wamesahau ku update. Kwa mfano ukicheki hapa, ngoja uone Maulidi Kitenge. Umeona hapa kwamba developed by Pencil Designs. Na hii kwenye ukiklik kwenye Pencil Design itatupeleka sehemu ya link ya Pencil Designs. Okay? So umeona wameweka namba. Sasa hapa ingepasha wabadilishe kwa sababu ukija na huku kwenye original theme umeona wameweka Pencil Design, lakini wameweka link ni ya website. Kwa hapa labda walichofanya ambacho wangefanya ni waweke kwamba contact us WhatsApp, wafute hii Pencil Design kwa sababu Pencil Design hii iko huku kwenye original theme. Umeona? So tumesha confirm, okay? So let's go on to another. Kwa ina maana tumeshaona hii hapa wametumia Foxy miradiyo.com, ni WordPress theme, lakini pia hawa tumeona Maulidi Kitenge imetumia Soledad na yenyewe ni WordPress theme. Kwa hiyo ukiingia ThemeForest ukanunua hii WordPress, hii nani Soledad ambayo ni dola 56, 59 ya dola 59, na ambao wameshailipia wameshainunua ni zaidi watu 41,000 ndio wanaitumia hii theme, wameshainunua. Kwa hiyo ina maana ukija hapa na ukanunua hii hapa unaweza kupata exactly website kama maulidikitenge.com. Lakini pia tunakuja kucheki website inayofuatia ambayo ni Benson Company au wanauza electronics mostly in Arusha, Dar es Salaam sijaona sana, but it's the biggest company and I know watu wengi mtakuwa mkifahamu. So na wenyewe tukijaribu kuitrace wametumia nini, tunakuja hapa tuna click what runs, ina run kidogo, then inakuja kutuambia benson.com, bensoncompany.co.tz wanatumia vipi. Sometimes ndio maana nimesema to install extension mbili. Kuna wakati mwingine hii inaweza ikachelewa hii ya Whatruns kwa sababu ya server and whatever. Kwa hiyo ikichelewa una switch on, unatumia hii hapa ya scan. Okay, tunatumia hii ya scan website, tunaona je, itascan pia itatuletea majibu kwamba Benson wanatumia theme gani. Kwa hiyo ina maana na mimi nikitaka kutengeneza the exact website kama ya Benson, nakuja na scan kwanza, napata theme ambayo umetumia, afu natafuta hiyo theme na kuja kutengeneza website kama ya hawa washikaji. Okay, do you see right now hawa wametumia Flatsome. Okay, amazing. Okay, Flatsome iko ThemeForest na ni dola 59. Kwa tukijaribu kuicheck tutakuja tutakutana na layouts. Umeona hii ndio Flatsome, ndio tutakuja kukutana na layouts ambazo ni sawasawa na layouts ambazo zimekuwa installed kwenye Benson. Do you see? Kwa ngoja tutafute. Okay, wow, hii hapa. Ukicheck kucheck kwa mfano, ukitaka kujua kwamba ni yenyewe, umeona huku chini, huku chini footer, angalia hii footer huku chini, afu angalia na ya Benson. Umeona Visa, Pesa, PayPal, Stripe, Mastercard, cash on delivery. Hata hapo kwenye theme ziko hivyo hivyo, sema walio develop hawajabadilisha chochote. Umeona? Umeona hawajabadilisha na hii layout na hii rangi ya huku chini, it is the same as this color. Okay? So tumesha confirm kwamba Benson Company Limited wanatumia WordPress na theme waliotumia ni theme inaitwa Flatsome. So in case unataka kutengeneza website kama hii, una check hiyo Flatsome, ukiipata unatengeneza website kama hii ya Benson Company Limited. Lakini pia tutakuja kucheck Azam FC. Wow. Azam FC bana, na wenyewe wanatumia WordPress, sawa washikaji. So ukija ukaclick hapa ita run. Sometimes umesema inaweza ikachelewa, ikichelewa unaweza ka switch on kwenye hii extension ikascan website, then ikisha scan website baadaye itakuja ituletee kwamba Azam Football Club inatumia theme gani. So do you see Azam wenyewe wanatumia theme inaitwa Splash. Wow, Splash ambayo inapatikana ThemeForest pia. Ina maana ukiingia hapa ThemeForest, oh, it's no longer available. Oh, imefutwa though, lakini kama umeshainunua unakuwa unaendelea kutumia, haipo huko, lakini bado inauzwa. Kwa hiyo ina maana ukiwa na hii hapa Splash, na maana unaweza kutengeneza website kama ya washikaji wa Azam Sports Club. Okay? So kampuni ya mwisho ambayo tunacheki inaitwa DPO Group, ambayo ni kampuni ya malipo mtandaoni. Nadhani mmeshakutana na ads zake nyingi. Okay? So na washikaji website yao iko cool zaidi. Yeah, so na wenyewe wanatumia WordPress. Tukijaribu kucheki tuka click detection, umeona inatuletea kwamba WordPress theme unatumia DPO theme ambayo inaonekana ni custom theme, lakini ngoja tu trace kwa kutumia hii hapa, tutaona je ni custom theme kweli au ni ya mchongo. Okay? So let's wait hapa tucheki. Ina scan. Wow. Wanatumia Divi. Kuna theme inaitwa Div ambayo iko costive kidogo, price ni $89. Kwa hiyo naweza tukaitembelea pia tukaona. Kwa hiyo hawa DPO wanatumia Div, okay? Div theme. Okay. Kwa hiyo ina maana ukilipia Div theme ukacheki hapa nani zao, unaweza kutengeneza website inayofanana kabisa na DPO. Lakini hapo pia nimesema tu hizo ni baadhi, kuna website nyingi bongo ambazo zinatumia WordPress, okay? So lengo la kuonyesha hii video ni kwamba unaweza kujifunza kutengeneza website kwa kuangalia au kwa kuclone website ambayo ipo tayari online. Kwa mfano tusema let's say ukicheki kuna mwingine inaitwa kwa mfano Kariakoo Mall, let's say Kariakoo Mall hapa Bongo. Hao washikaji wanauza vitu mbalimbali nini nini, na wenyewe ukijaribu kuwacheki unakuta wanatumia WordPress. Kwa hiyo ukifungua website yao then ikawa ishafunguka design hii. Do you see? Okay. Some network interruptions, lakini wow, ishafunguka. Umeona hii website ishafunguka ya Kariakoo Mall. Ukishafungua una run ile detector, umeona? Unakuja una run hii hapa what runs, ina run, then inakuja kutuletea kwamba theme wanatumia theme moja inaitwa Matifari. Umeona? Wanatumia theme moja inaitwa Matifari. Kwa hiyo ina maana nikiclick hapa hivi Matifari, ndo naweza nikaona hiyo theme ya Matifari. Kwa hiyo in case mimi nikitaka kutengeneza website kama hii ya Kariakoo Mall, naweza nikacheki Matifari. Let's say, ngoja tuicheki Matifari tuone kama tutapata features kama hizi. Let's say Matifari hii hapa Matifari. Okay, kwenye kinds Matifari, Mativenda. Okay, ngoja tu trace hapa kwenye add, then tutakuja Matifari hii hapa. Matifari, wow, do you see? Kwa tukicheki Matifari utakuta kwamba Hawa washikaji wanatumia hiyo theme. So ina maana ukishafahamu theme inayotumika, unaenda unaweza ukacheki ukatafuta hiyo theme ambayo imetumika, then unaweza ukaitumia na ukatengeneza the same website like that, okay? So millardayo.com, WordPress, Maulidi Kitenge, WordPress. Tumeona Millard Ayo wanatumia Fozex theme, hao wanatumia Maulidi Kitenge wanatumia Soledad, nani nyingine wanatumia, umeona Flashmath, hao wanatumia Flashmath, umeona iko the same, umeona hii Flashmath, umeona ilivyokaa, hii ndo ilivyo huku ndo ilivyokaa. Kwa mfano pia hao washikaji walio develop hata hawajabadilisha chochote. Ukicheki hizi slider hizi za hapa, slider hizo hizo zinafanana kabisa na slider za theme. Let's say ngoja kuna slider iko hapa, ngoja tuirun kidogo ucheki kwamba hawakubadilisha chochote. Kwa hiyo ikija hivi, umeona hii hapa, hii hapa slider ni sawa na hii hapa ambayo inapatikana kabisa kwenye dashboard ya hii Flashmath theme, lakini kilichobadilisha ni bei. Hapa kuna dola, kule kuna dola, hapa kuna shilingi, lakini ni theme ni hiyo hiyo. Lakini sisemei kwamba unaweza kutumia hii theme kudetect nani WordPress tu, hamna. Unaweza kudetect kwa mfano let's say tucheki Wasafi. Cheki Wasafi wanatumia system gani? Let's say Wasafi, no, Wasafi Bet hamna. Ile Wasafi OW Wasafi hii hapa. Unaweza ukacheki pia ukaona kwamba wanatumia content management system gani. So in case ukitaka kutengeneza website kama hii hapa, ukishafahamu wametumia nini, inakuwa rahisi kwako. Kwa mfano hii ndio Wasafi. Kwa hiyo tukiclick what runs itakuja tuonyeshe kwamba hii website inatumia nini. Umeona font wanatumia Font Awesome, font APIs ni za Google, alafu wanatumia Revel.js, JavaScript na query na JavaScript query, na web server wanatumia Apache. Umeona? Kwa hiyo unaweza ukapitia ukaona let's say tuona ITV, let's say tuona ITV. Kwa hiyo ina maana ukitaka kutengeneza clone au website kama hii hapa, au una mteja labda anakuambia nataka website kama fulani, ndio vitu unazingatia hapa. Let's say kwa mfano ITV Tanzania wanatumia nini? Tuna click what runs, tutakuja tuone wanatumia content management system inaitwa Drupal. Aha, Analytics wanatumia Google Analytics, Nesrashlas wanatumia hii hapa, CDN wanatumia Cloudflare, content nani font wanatumia Google APIs. Lakini pia hata ukitaka kudetect font ndio unachukua hii hapa hivyo na click ukiweka, wanakuambia hii wanatumia Open Sans, Open Sans, Arimo, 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 Open Sans. Kwa ina maana ukiwa unapitisha hii inakuwa inakuonyesha. Ukitaka ujue kabisa na size ya maandiko ni nini, unaweza kufanya hivi. Umeona, ukihighlight unaona Open Sans, Sans Serif, weight 400, style normal, size 16 pixel, line 8 22 pixel, color code ni 333333. Umeona? Kwa hiyo ndio njia rahisi ya kudetect. So if you want to make a clone, kama unataka kutengeneza clone ya website au labda mtu amekupa website umfanyie maintenance, unaweza ukapitia kwanza ukacheki hivi website wametumia nini, na baada ya ukishajua wametumia nini ndio unajua kwamba je, unaweza ukairekebisha au la. Okay? So this is amazing. Nadhani mmefahamu baadhi. Kwa hiyo hizi extension unaweza ukaziweka zikakaa hapa kwenye extension yako. In case ukikutana na website yoyote unakuwa una click, let's say una click hapa, unakuwa unaona kwamba hii website wametumia nini. Umeona? Kwa mfano hii ya Envato wametumia jQuery, lakini pia na hizi Google Analytics wanatumia Google CDN, wanatumia Cloudflare. Ndio njia rahisi ya kuweza kudetect themes ambazo zinatumika kwenye website na WordPress websites mbalimbali. So guys, I really thank you very much for today. Nadhani utakuwa umeenjoy, kuna mambo umejifunza. So I wish you good luck. Let's meet into another video tutorial.